Serikali ya kaunti ya Nyamira kwa ushirikiano na kampuni ya Apollo Agriculture wamezindua mpango wa kuwasajili wakulima kidijitali kwa lengo la kuwasaidia kufaidika na mbolea ya ruzuku ya serikali miongoni mwa pembejeo nyingine za kilimo. Kwa mujibu wa serikali ya kaunti hiyo, usajili huo pia utasaidia wakulima kupata mikopo na mbegu zilizoidhinishwa ili kuimarisha uzalishaji wao wa mahindi.
Director wetu pia hapo anampa.
Those farmers who are not able to still take up the subsidized fertilizer are now being assisted to get it on credit by help of Apollo Agriculture. And I'm sure with this we are going to have an increased uptake of the fertilizer that the government has given to our county. So we appreciate the effort and we welcome more partners to help our farmers access all that they need in effort to increase their profitability.
Our second year in Nyamira County, last year we served farmers, but it was our first season. It was our first season, so we were able to finance over 9 million Kenyan shillings for maize farmers, and this year we want to double or triple that and be able to reach more smallholder farmers. In terms of the financing we are giving to our customers, we don't usually give them money because we want to control and make sure that the support goes to financing a productive asset that the farmer can be able to succeed. So we give them money, but we pay to the distributors or either the agro dealers.
Imetusaidia kutuinua na tuleta hapa kwa depot na tulipia, tunapata bidhaa tunaenda naye nyumbani, mahindi na mbolea, yaani CCB. Kwa hivyo tunasema kwa kampuni ya Apollo ni asante, sababu imetusaidia na imetuinua.
Umesaidika vipi wewe?
Nimesaidika vile nimepata, sina stress ya kwenda kununua, malipo ni pole pole.
Kitu kama eka moja tulikuwa tunapandia kilo 10 ya mbolea na hiyo mahindi haiweki. Kwa hivyo sasa vile tulichukua 50 kg kwa bei ya chini, tunajua ya kwamba mazao sasa yatakuwa mazuri sana.
Naam, tukisalia kwenye masuala ya kilimo.